Mtazamaji, baadhi ya viongozi wa kisiasa wametoa wito kwa Wakenya kushirikiana na serikali kwenye ajenda yake kuhusu amani na maendeleo. Wakihudhuria sherehe za maadhimisho ya miaka 57 ya sikukuu ya Jamhuri, viongozi hao wamesema taifa hili linafaa kuungana ili kukabiliana na janga la COVID-19. Na kama anavyotuarifu Irene Muchuma Odim, kulikuwa na mbwembwe za aina yake wakati wa maadhimisho ya mwaka huu. Tazama hii hapa.
Ni katika uwanja wa michezo wa Nyayo. Sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri ziliadhimishwa kwa rangi iliyoashiria bendera ya taifa, wanajeshi wa Kenya wakionyesha gwaridi lao kwa ustadi. Wakenya waliohudhuria hafla hiyo walilazimika kuzingatia kanuni zilizotolewa kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19.
Ukiangalia bendera yetu huko juu iko na map yetu ya Kenya. So ni siku yetu yenye tulipata uhuru wa nchi yetu. Ndio sababu nimevaa mavazi yangu ya kila mwaka, huwa navaa hivi nikisherekea.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria maadhimisho hayo waliwataka Wakenya kushirikiana na serikali kutimiza ajenda yake.
The government is going to put more funds in the fight against COVID, and we are hopeful that with other measures, the economy of this country will improve.
We have made some strides, especially with devolution. If you look at the strides we've made in devolution, I think devolution was like a changer into our country. So there are a lot of things that have happened in the counties that did not happen before we went for devolution.
For me, as a member of parliament who was pushing for statelessness to be done away with in our country, given that we have colonial wrongs that brought a lot of people into this country that found themselves in Kenya and are stateless. So that was a good celebration today.
Hii ikiwa ni sherehe ya tatu ya kitaifa kuadhimishwa tangu kuzuka kwa janga la COVID-19. Ni watu 5,000 pekee walioruhusiwa kwenye uwanja huo ambao kwa kawaida una nafasi ya watu 30,000 kutokana na kanuni za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa korona. Wakenya wanaendelea kusherehekea siku kama hii, shughuli ambayo inawaleta kwa pamoja kujivunia kama Wakenya na pia kujua mwelekeo nchi inachukua katika juhudi za kuleta maendeleo. Irene Muchuma Odim, Darubini ya Channel 1 katika kaunti ya Nairobi.